Utafunguka akili yako. Ni lazima akili uifungue ili uweze kupata neema na mpenyo kupitia kumcha Bwana, lakini kuna faida nyingi mno. Na nilikuwa asubuhi naandika kitabu, niliamka mapema kidogo, kwa nikaandika kitabu kinaitwa Vazi la Utukufu na Uzuri. Mungu alipomuita Haruni, akaita na wale watoto wa Haruni, akamwambia Musa, mtengezee ndugu yako Haruni vazi la utukufu na uzuri. Sio heshima na utukufu. Mwanadamu Mungu aliumba kuwa mzuri, lakini akamtia utukufu, kwa sababu uzuri bila utukufu unapotea. Chochote kizuri duniani hakidumu. Lazima uwe na utukufu. Utukufu maana yake ni ulinzi wa Mungu. Na bahati nzuri Biblia katika kitabu cha Zaburi sura ya 34 mstari wa 8 ikatuambia maana ya utukufu. Anasema malaika wa Bwana hufanya kambi katika watakatifu na kuwazunguka ili kuwalinda, wala hajaficha. Kwa hiyo ukikosa utukufu inaitwa Ikabodi. Utukufu umeondoka, mpendwa katika Bwana. Maisha ni magumu. Na naomba nikwambie, kama ulivyoamua, kwa Mungu hakuna sanaa. Mungu anapima mioyo, apimi kuangalia kwa nje. Mungu sio mwanadamu. Mungu anauangalia moyo wako, ulikuwa tayari kwa ajili ya nini. Hana kitu kingine anachokiangalia zaidi ya moyo. Ninatamani jinsi unavyoonekana nje ndivyo moyo wako umejaa. Jinsi unavyotembea na kuongea na watu ndivyo ndani ya moyo wako kuwa kusafi kiasi hicho. Vinginevyo unapoteza muda. Mungu atusaidie. Asubuhi ya leo tumekuja kutafuta utukufu. Tatizo la vazi, hata nguo, ukiona hii shati mwakani itakuwa imechakaa, suruali itakuwa imechakaa, vazi huwa linachakaa. Namna pekee ya kuweza kuvaa upya na kufua vazi la kiroho ni ibada. Namna pekee ya kuweza kuvaa na kuweka vazi la kiroho likaendelea kuwa safi ni dua na maombi. Hakuna shortcut, hakuna njia rahisi. Lakini pia kubali kulipa gharama kutembea na Mungu kwa muda fulani. Usiwe na haraka na Mungu. Mungu hana haraka. Mungu anabaki kuwa Mungu. Whether umemwamini, hujamwamini, bado asubuhi itatokea. Whether upo au haupo, bado jua litaamka asubuhi. Kwa hiyo lazima ufike hatua kujua wewe unatakiwa mtafute Mungu, sio yeye. Ingawa yeye anatupenda, akamtuma mwanawe pekee ili kila mwaminie asifanye nini? Asipotee, bali tuwe na uzima wa milele. Kwa hiyo umepata thamani kubwa. Shika hiyo dhahabu, usiichezee na usiichanganye. Kwa kupeleka mbele za Bwana asubuhi ya leo, ninaomba tusome pamoja Zaburi ya 124. Anasema Zaburi 124, kama sio Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli aseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi wanadamu walipotushambulia, papo hapo wangalitumeza hai, hasira yao ilipowaka juu yetu. Papo hapo maji yangalitugarikisha, mto ungalipita juu ya roho zetu, papo hapo yangalipita juu ya nafsi zetu maji yafurikayo. Na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Msaada wetu u katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Mambo manne. La kwanza, mtu anayekwambia mimi ni poa, yani yeye yuko poa, eti ana maadui, anakudanganya. Mungu mwenyewe ana maadui. Who are you? Mwanadamu unayekutana naye usione meno yake.
Moyoni mwake anaweza kuwa anakusagia meno. Kuwa makini. Tuna maadui mchana na usiku, na Mungu ameweka maadui makusudi ili tuweze kumjua yeye. Kwa anasema nia ya maadui, Biblia kitabu cha Yohana 10:10 anasema adui aji ila achinje, kuua na kuharibu. Lakini nikikuuliza leo, umeshamwona shetani wapi? Pamoja na maombi tunayofanya, hakuna aliyemuona shetani, ila tunamuona shetani ndani ya watu. Kwa mtu anaweza kuvaa shetani, anaweza kuvaa Mungu. Huyu unakutana naye. Kwa kuna watu ambao kwa hila au kwa moja kwa moja wanapenda kuangamiza. Ukimuuliza leo mchawi yoyote, mimi nimeshakaa na wachawi, namshukuru Mungu kama nimekaa nao, nimeuliza sana. Hivi unapata faida gani katika kula nyama ya mtu au kunywa damu yake? Nakwambia sijui. Ila nasikia tu kufanya hivyo. Kwa nini anadinga? Kwa nini anakuwa na afya njema? Kwa nini anajenga nyumba? Kwa nini ananunua gari? Kwa nini anasomesha watoto shule? Kwa nini anakula chakula kizuri? Inaanza na kwa nini. Baadaye anaanza kuomba nguvu za adui kukuangamiza. Anasema kama sio Bwana kuwa upande wetu. Sijui. Mimi naomba nikwambie wazi. Kama kuna wakati naweza kulala vizuri kama mtoto mdogo, ni wakati tunapolala usingizi. Hakuna mashaka. Sijui bundi amekuja juu anatokea wapi. Sijui mchawi amepita wapi, sijui mdudu gani. Hairuhusiwi kwa sababu mimi nalindwa. Kwa sababu Bwana yuko pamoja. Nikiangalia thamani ambayo Mungu ametupa. Unajua unatakiwa kwanza kupima thamani kwenye hewa. Alafu unagundua hivi ilikuwa inauzwa hiyo oksijeni. Unaenda kununua shilingi 5. Bwana Yesu asifiwe. Kwa siku unalipa shilingi 100,000. Nani angeishi? Kwa ukijua thamani, vitu vya thamani kama hewa, afya njema, unagundua kumbe Mungu ananipenda sana. Unabaki unalia, Baba asante kwa sababu wewe ni mwema. Lakini anasema maji yalikuja na mafuriko, magonjwa yalitupata, matatizo yalitujia, lakini Bwana akawa upande wetu. Anasema tulikuwa katika mtego. Kama wengine wanajua ambao tumeokoka, tunajua tumepitia wapi. Anasema mtego umevunjika na sisi tumefanya nini? Tumeokoka. Anamalizia kwa kusema, natamani ushike rohoni mwako, msaada wetu ni katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Nilikwambia jana, napenda nirudie leo. Toka hatua ya kumwamini Mungu, achana na kuamini Mungu, anza kumtumainia Mungu. Unajua ukimwamini mtu unasema kama atafanya au atafanya sawa, hiyo ni imani. Lakini ukifika hatua ya kumtumainia Mungu, unajua Mungu atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Na natamani uondoke hapo. Yaani kuna upande mbili tu. Hatua ya kwanza unaokoka, unamwamini Mungu. Ah, Bwana ndivyo Mungu alivyosema. Lakini hatua ya kumtumainia Mungu, unasimama na ahadi zake katika neno lake. Litakufanya kichwa sio? Utakuwa juu sio? Adui zako watakuja kwa njia moja, utakimbia kwa njia. Mimi ni Bwana nikupate uwezo wa kufanya nini? Kupata. Ndani ya nyumba mwenye haki kuna mali na utajiri. Kwa unajua ni matter of time tu. Ni muda tu. Na utashuhudia. Watu ambao watasimama na Mungu, utashangaa sana kitakachotokea kwao. Majira yamefika. Asubuhi nilipokuwa naomba, kuna vitu Roho Mtakatifu akaniambia nikaogopa. Natamani usiache wingu hili kupita. Na ninajua Mungu ni mwaminifu. Najua Bwana atatenda. Ikarabosa kariarabocha kerobosa karia. Baba, tunakushukuru siku ya leo Bwana kwa ajili ya ibada hii, na ndipo Bwana tunashukuru kwa ajili ya jeshi kubwa la malaika ambao limekuwa pamoja nasi na litakuwa pamoja nasi saa zote. Tunalibariki jina lako, wewe mfalme wa falme, Bwana wa mabwana. Hakuna Mungu mwingine aliye mkuu na mwenye uwezo kama wewe. Baba, unastahili sifa, unastahili heshima, unastahili shukrani katika jina la Yesu. Na ndipo tunaiweka ibada hii mikononi mwako. Enenda nasi Bwana, ukamalize nasi katika jina la Yesu. Amen.
Haleluya. Amen. Naomba tuketi. Asubuhi ya leo, somo ambalo limempendeza Roho wa Kristo tuweze kulisoma pamoja linaitwa kuvunja vizuizi vya adui. Kuvunja vizuizi vya adui. Mpendwa katika Bwana, kizuizi ni kitu ambacho kinakuzuia usiende hatua moja kwenda nyingine. Ukikutana na mtu ambaye amezungukwa na vizuizi, Kristo, wapo wengi tu. Unakuta mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mpaka wa tatu yuko vile vile. Ana cha kuonyesha kila siku, maisha yako vile vile. Lakini kuna wengine nimekutana na wengi sana, pale ambapo Mungu amewekea njia ya kutokea ndio anaachia. Pale ambapo Mungu anataka kufanya muujiza sasa kwenye maisha yao, unashangaa ndio wanabadilisha mawazo. Kwa kila mwaka wanakimbia baraka, wanaenda kwenye laana. Hawana mwelekeo wowote wa maisha kwa sababu hawajielewi. Kizuizi sio wao, kizuizi cha adui. Lakini kuna wengine wameingia kwenye ndoa, ndoana, mwanamke ni mwongeaji au mwanaume mlevi. Hakuna kosa baya ukipata mwanamke ambaye anaongea kupita kiasi, kwa sababu Biblia inasema kwamba bora ukae katika kibanda au porini peke yako, yaani msituni, ukutane na simba, kuliko kukutana na mwanamke ambaye ni mkorofi, mwongeaji kupita kiasi. Na ndivyo ilivyo kwa mwanaume ambaye hana star, mwanaume ambaye ni mlevi, mwanaume ambaye hajatulia. Wote wawili ni laana. Kwa Mungu akikuepusha na mwanamke kidomodomo, mshukuru, kwa sababu vinginevyo utakufa na pressure, utakufa na matatizo mengi, na utakuwa na ugomvi na kila mtu chini ya dunia. Lakini ukipata neema ya mwanamke ambaye anaweza kukuheshimu, anaweza kukustahi, anakuogopa kama mfalme, yuko tayari kunyenyekea, anakuona kama Mungu. Mpendwa katika Bwana, hii dunia utanawiri, magonjwa mengine yataondoka. Ukipata mwanamke ambaye amefika hatua anakuona kama Mungu, kwa sababu ni kichwa, anakufanya mfalme, hakuna raha kama hiyo. Lakini ukipata mwanamke mkorofi, imekula kwako, ni laana hiyo, na juu ya laana, kwa sababu hakuna kitakachofanyika. Kila usiku ni maneno, kila asubuhi ni maneno, kila mchana ni maneno. Hakuna heshima wala adabu ndani ya nyumba. Mwanaume unashangaa ananyong'onyea, magonjwa unashangaa anaingia, anakosa mwelekeo na kuchanganyikiwa. Ukipata neema mwanamke mwema, mshukuru Mungu. Sasa ukipata mbaya ufanyeje? Siwezi kukwambia, nitakwambia baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukipata mwanamke mwanaume mwema pia akakufanya kama malkia. Biblia imetoa siri mbili: mwanamke utii. Mwanamke asiyekuwa na adabu ni ovyo kabisa, kimbia. Na ukipata mwanaume ambaye hana upendo pia ni kimbia. Kwa naongea kuhusu vikwazo, naongea somo linaloitwa vikwazo. Ni vikwazo vitakuzuia, yaani utajaribu kufanya nini? Siku mke wangu ukinipigia simu, nakupenda baba, najua na ulifanya njia, songa mbele, utaona nakuhubiri hapa. Lakini sikio akija na kidomodomo na upumbavu kichwani, nakosa mwelekeo. Natamani Mungu akuepushe na hiyo laana, kwa sababu ni kizuizi. Na pia hata mwanaume ambaye naye ni mtu wa ajabu ajabu, asiyejielewa kama mwanaume, nalo ni tatizo. Kwa kinachoanza mara nyingi ni utii. Ukipata mke mwema ni mtii, maanake mwenyewe utajitengeneza, lazima utampenda. Lakini ukipata mwanaume ovyo, mwanamke ovyo, naomba nikwambie, hii dunia ni ngumu sana. Mungu alimwona Adamu yuko mpweke, akamtafutia msaidizi. Sasa ole wako upate msaidizi ambaye ni askari. Bwana Yesu asifiwe. Ni mateso, ni tabu, ni huzuni. Lakini ukipata msaidizi ambaye ni mwema, utakuwa na haleluya kila saa.
Hiyo la kwanza. Lakini kikwazo cha pili ni swala zima la kifedha. Mpendwa katika Bwana, usikudanganye mtu. Uwezo wa kununua vitu ni kitu cha muhimu sana. Ukifika hatua unakopa, alafu kabla hujamaliza tena unakopa tena, imekula kwako kikwazo, kizuizi. Naongea kuhusu vikwazo vya adui. Mungu alipomuumba Adamu akamweka bustanini akampa kila kitu. Mungu ni tajiri. Unajua ukishaona mtu anakulimit, ukienda kwenye nyumba, si zamani nilikuwa naenda kula sehemu, unakuta ukipakua sana mama anakuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Wale tumekulia katika maisha yetu huko nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Vipi bwana? Lakini unaenda sehemu unakuta unakula mpaka unasaza. Ndio Mungu alikuweka katika maisha haya. Ukiona hata kula ni shida, kikwazo. Mungu ni tajiri. Ndio maana hata yeye hakutoa nusu nusu. Ukienda kwenye udongo huko unalima mti, unatoa mazao mpaka yanaharibika. Ukienda kwenye maji ya bahari, masamaki yamejaa, wanadamu wanavua kila siku hayaishi. Huo ndio mtego wa Mungu ameweka kwenye maisha. Lakini adui anakuwekea kizuizi, anazuia, inaitwa vizuizi vya adui. Lakini kizuizi kikubwa, ndio maana imeanza na ndoa. Ukichemsha kwenye ndoa, haya mengine yote huwezi kupata, utabaki unacheka cheka tu. Ni maumivu na kidonda kikubwa ukikosea hapo. Ni kitu ambacho unatakiwa uanzie pale. Kile kizuizi adui akishakamata, anajua kwamba pale uchomoki. Na ndio maana kuna watu wanajiua, anajua ameshachemsha. Mungu akuponye katika jina la Yesu. Lakini pia kuna watu wana matatizo ya kudumu. Unatoka ugonjwa, unakuja ugonjwa, mara msiba, mara amepata hela zimeibiwa. Kuna mtu ambaye nilimpa mtaji sehemu fulani, usiku ikafika, vibaka wakamnyang'anya shilingi 100,000. Akarudi tena kuomba mshahara, nikamwambia nakupa kibarua. Alipopata ile shilingi 50,000 ambayo alikuwa amefanyia kibarua, jioni yake msiba wa mtu wa karibu, akasafiri akakopa na hela nyingine za kurudi. Mchungaji tena matatizo, amekaa kidogo tu, yeye mwenyewe alikuwa anatembea, sijui alifanyaje mguu wake ukatibuka, akaenda hospitali, anataka 100,000. Ajamaliza 100,000, ghafla mke wake naye mjamzito anaendelea kujifungua. Ninaongea kuhusu vikwazo. Adui kazi yake ni kuchinja, kuua na kuharibu. Ukifanya mchezo kwenye vikwazo vya maisha vinakumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna watu wana vikwazo vya kubaki roundabout. Unajua ukiwa unaendesha gari au na baskeli au pikipiki, ukitembea roundabout utajiona kama unatembea, jasho linakutoka, lakini baada ya miaka 5 huko pale pale. Nimeshakutana na wazee ambao ni wauni. Unajua wazee wauni, Bwana Yesu asifiwe. Yaani unakuwa mzee lakini muuni. Yaani muuni maana yake nini? Yaani cha kibobu. Yaani hamna cha maana ulichokifanya. Yaani uzee yaani umeongeza miaka badala ya kukua. Sijui kama mnanielewa. Tunategemea mtu anapofika umri fulani, mambo ya kuwa na nyumba labda, kuwa na familia, Mungu akupa neema, kuwa na maisha kidogo angalau unaweza kuchukua kipato kinachojiendeleza. Umefika huko. Lakini nashangaa mtu anazeeka mpaka anakuwa na mvi. Hana cha kuonyesha. Yupo tu. Kikwazo. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38 anasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyompaka mafuta na Roho Mtakatifu, naye akapita huku na huko akiponya wote walionewa na Ibilisi. Leo nina habari njema kwako. Waweza kuomba Mungu akakutoa katika kizuizi. Waweza kuomba kizuizi kikasambaratika. Kitabu cha Marko sura ya 10 mstari ule wa 46 mpaka 52 kinatuambia hadithi ya Bartimayo yule kipofu. Akasikia Yesu anapita, Yesu mtenda miujiza, Yesu ambaye anaweza kutolea vifungo vyako vyote na akaondoa vizuizi vyote. Alipomwona anapita, Akapiga sauti, Yesu mwana wa Mungu ni rehemu, Yesu mwana wa Daudi ni rehemu, Yesu mwana wa Daudi. Yesu akaendelea kupita. Leo asubuhi Yesu yuko hapa, anatamani asikie sauti yako ukimwita kwa kumaanisha, sio kuita kwa kihisia. Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi. Yesu akageuka. Kama unataka nini? Yesu anakuuliza leo, unataka nini? Akasema, Bwana, nataka kupona, nataka niweze kuona. Biblia inasema kabla hajaenda kwa Yesu akatupa vazi lake la zamani. Kwa hiyo lazima ufike hatua unakwenda kwenye maombi ya leo, sahau historia. Kama ulikuwa na tabia fulani mbaya ya ovyo ya kishetani, amua kuivua, alafu mwambie Bwana, niumbie moyo mpya. Alafu mwambie Baba, niondolee vikwazo. Usije ukaenda kwa Mungu kuomba msaada wakati uliye mshenzi. Huwezi kwenda mbali, unajitakia matatizo. Lakini jitakase kwanza ndani yako, jichunguze, alafu muombe Mungu, alafu Mungu atakupa msaada, atashusha neema ya kutoka pale ulipo. Tuliposoma kitabu cha Zaburi 124 mstari wa 7, anasema nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji, mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Asubuhi ya leo Mungu anataka kuvunja mtego na nafsi yako hakika itaokoka. Tusimame. Si leo, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Katika uaminifu wako ndimo nimeweka matumaini yangu. Sina mwingine Bwana wa kumwamini, wa kumtumainia isipokuwa wewe. Msaada wangu ni katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Msaada wangu ni katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Sema Baba, kwa jina la Yesu, kama kuna tabia yoyote ndani yangu ambayo ndio kikwazo cha mimi kwenda mbele, kikwazo cha wewe kufanya mambo yako kwa ajili ya maisha yangu, ninaomba leo, e Bwana, hilo jambo liue kwa jina la Yesu, liangamize kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, kila mtu mkuu, kila mtu mkuu kutoka nyumba baba yangu, kutoka nyumba mama yangu, ambaye amekuwa ni kikwazo kwa baba yangu, kwa mama yangu na kwa maisha yangu, leo kwa jina la Yesu ninafuta kikwazo hicho, ninafuta kikwazo hicho katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo ninaomba nguvu yoyote ya nyumba baba yangu, ya nyumba mama yangu ambayo inanifuatilia, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaivunja. Achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo katika ulimwengu wa roho ninainuka kwa mamlaka ya jina la Yesu, naingia katika kambi ya adui katika jina la Yesu wa Nazareti. Ninaingia katika chumba cha hifadhi cha adui kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninachukua baraka zangu ambazo zimeibiwa, rejea kwenye maisha yangu. Ninachukua miujiza yangu ambayo imeibiwa, rejea kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Ninachukua shuhuda zangu ambazo zimeibiwa, rejea kwenye maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Adui na kuamuru, achia baraka zangu, achia mipenyo yangu, achia njia yangu, shindwa milele katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo, mtu yoyote mkuu ambaye ametumwa kwa ajili ya kunikandamiza, kwa ajili ya kuzuia mafanikio ya maisha yangu, ninaomba leo kwa jina la Yesu, ewe mtu mkuu kupitia ndoa, ewe mtu mkuu kupitia biashara, ewe mtu mkuu kupitia ibada, ewe mtu mkuu kupitia kazi, na kuamuru leo, shindwa, achia njia, achia baraka zangu, achia mipenyo yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninamfunga mtu yoyote mkuu ambaye ananiletea upofu wa kiroho, ananiletea uziwi wa kiroho, ananiletea kushindwa kiroho.
Leo kwa jina la Yesu, kila namna ya kushindwa aliyoikusudia juu yangu, shindwa wewe katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo mimi Sako ninasimama katika damu ya Yesu. Baba, ninaomba agano lolote la nyumba baba yangu, la nyumba mama yangu, ambalo linafanya kazi katika maisha yangu, vunjika leo, vunjika leo, bomoka leo, bomoka leo. Achia roho yangu, achia maisha yangu, achia damu yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba aina yoyote ya agano linalofanya kizuizi kwa ajili ya familia yangu. Tazama, nikiangalia familia yangu inazidi umaskini, ndugu zangu wanazidi umaskini, maisha yangu yanazidi umaskini. Leo kwa jina la Yesu, maagano ya kimaskini ninayatengua, ninayavunja kwa jina la Yesu. Hakika mimi nitakuwa juu, sio chini. Hakika mimi nitakuwa tajiri, sio maskini, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya adui wa kudumu ambaye anapambana na maisha yangu, na mwamuru leo, angamia, aibika, shindwa milele katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo ninasambaratisha mikutano yoyote, vikao vyovyote, maamuzi yoyote yaliyoandikwa ambayo yamekuwa kikwazo juu ya maisha yangu, na yafuta kwa damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo ninaomba nyoka yoyote, nge yoyote ambaye ametumwa kumeza baraka zangu, kumeza mipenyo yangu, leo kwa jina la Yesu ninaamuru nyoka huyo, tapika baraka zako, kufa leo kwa jina la Yesu. Tapika baraka zako, kufa leo kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe unajua nini ambacho kimekuwa kikwazo kwako? Hebu ingia ndani, omba sasa. Muombe Mungu kwa ajili ya vikwazo. Vunja kwa jina la Yesu, haribu kwa jina la Yesu. Lakini pia ombea kanisa, ombea washirika wengine, ombea pia nchi yako katika jina la Yesu. Ikaraboshikerebosaba remozakarianaraboshikarianarobosa akorianarabosekereboshamakarianarabo remozakarianaraboshebokarianarabo ekarianarabosabakarianarabosha ikarabozebekarianaraboshekorianarabo rekobakarianarabosekerebo rebozabakarianaraboshebekaria rekabakarianarabosekarianaroboshebe remozakarianaraboshakarianarabo rakobakarianarabosekerebo remozakarianaraboshabakarianarabo rakobakarianarabosekeremo remozakarianaraboshekarianarobosa rikobakarianaraboshebeka rekabakarianarabosekarianarabo ramozakarianaraboshebekarianarobo rekomaria sekereba rakobakasianaraboshebekarianarabo. Katika jina la Yesu wa Nazareth, katika jina la Yesu wa Nazareth, katika jina la Yesu wa Nazareth, kila aina ya tabia ambayo ni ya uharibifu katika maisha yangu ninaifuta, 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 ninaifuta katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu wa Nazareth. Ninaifuta katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu wa Nazareth. Ninavaa vazi la Yesu Kristo kwa ajili ya utukufu na kuzidi kung'ara sana kwa utukufu wa Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Ikaraboshemekarianorobosa rakobakarianarabosekerebo ramozakarianaraboshakarianarabosa rakobakarianaraboshikerebosa remozakarianterebashokorobo katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu. Baba, naombea kanisa, naomba neema kwa ajili ya washirika popote walipo. Kila kikwazo juu ya maisha yao ninakitengua. Wape wepesi kwenye maisha yao, Wakapate kukujua sana wewe na wakapate kutembea wakijua nuru yako inavyowaka. Wale ambao wameamua kusimama na wewe Bwana, wape neema ya ushindi, wape neema ya kutoka, wape neema ya kusimama, wape neema ya baraka katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukaliponye kanisa lako na neema yako ikawe pamoja nao. Tunaliombea taifa la Tanzania, neema Bwana ya amani. Tunaomba amani kwa ajili ya taifa hili katika jina la Yesu. Amen. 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 Haleluya. Tuombe pamoja sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu ya kila siku, samehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, bali utuepushe na ule mwovu, kwani wako ni ufalme, nguvu, utukufu hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe na sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Nikutakia siku njema, enenda kwa amani ya Bwana katika jina la Yesu.